Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Mstari wa 24, akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa tu mavazi yake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mstari wa 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakacheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Amen.
Amen. Na hili ndilo neno la Bwana. Amen. Unaweza ukakaa. Usizime. Endelea. We can give this chance. It's a long reading, huh?
Ni maneno marefu
But they are powerful.
lakini yana nguvu.
And I thank God for the worship team
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya timu ya sifa na kuabudu,
as it led us in that perspective
kwa sababu imetuongoza katika mwelekeo huo
that there is nothing impossible to our God.
ya kwamba hakuna kinachoshindikana kwa Mungu.
With him, all things are possible.
Kwake yote yanawezekana.
I want to stay in Mark chapter 5,
Nataka nikae kwenye Marko sura ya 5,
and then we'll bring a closing with Lamentation and Corinthians at the end.
alafu baadaye tutaenda kwenye Lamentation na Wakorinto.
We are seeing two cases here in chapter 5 from verses 22 that we have read.
Tunaona vitu viwili katika hii sura ya 5.
There is a guy, a father
Kuna mtu ambaye baba yake,
whose daughter was so sick.
baba ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa sana,
A father who had a name in the community.
baba ambaye alikuwa na jina kubwa kwenye jamii,
A dad who was a leader in the synagogue.
baba ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi,
Yet his daughter was dying.
lakini mtoto wake alikuwa anakufa.
And we find a woman
Na tunaona kuna mwanamke mwingine
who has suffered for 12 years.
ambaye ameteseka kwa miaka 12.
She has tried all kind of healings, but nothing worked.
Alijaribu kila aina ya matibabu lakini hakuna kilichofanya kazi.
And it was her last option.
Na hiyo ilikuwa ni option yake ya mwisho.
And we find they both meet with Jesus.
Na tunaona hawa wawili wote walikutana na Yesu.
So I want to start with the father first.
Nataka tuanze na kesi ya baba.
As he comes to Jesus, I was touched by his attitude.
Alipokuja kwa Yesu, niliguswa sana na mtazamo wake.
And this is my first question as we go through this scripture.
Na hili ndio swali langu la kwanza tunapopitia neno hili.
Who is this Jesus to you?
Huyu Yesu ni nani kwako?
Packing all of yourself, whosoever you are, all the names and the credentials that you may have.
Unapojiangalia wewe na majina ulionayo na titles na kila kitu ulichonacho, Yesu ni nani kwako?
And then you hear about this Jesus and then ask yourself, who is this Jesus to me?
Pamoja na majina yako na vyeo vyako, unapomsikia Yesu unaanza kujiuliza, huyu Yesu ni nani kwangu?
I see desperation for Jesus' help in this father for the sake of her daughter.
Naona jinsi ambavyo huyu baba alikuwa anatamani mguso wa Yesu kwa mtoto wake kutokana na hali aliyokuwa nayo.
He didn't care about what was happening at the moment.
Hakujali nini kilikuwa kinaendelea kwa wakati ule.
He came as Jesus was among a multitude of people.
Alikuja jinsi alivyo, na Yesu alikuwa katikati ya watu wengi sana.
And mind you, Jesus just came out of the other side of the lake
Nakumbuka wakati huo Yesu alikuwa tu ametoka upande mmoja wa ziwa,
and healed a person who was demon possessed and nobody could touch him.
na alikuwa ametoka kumponya mtu ambaye alikuwa ana mapepo na hakuna ambaye alikuweza kumgusa.
And after the guy was delivered and healed,
Na baada ya yule mtu kufunguliwa na kuponywa,
the villagers,
wale wanakijiji
they said, Jesus, we don't want you, go away.
wakasema, Yesu hatukutaki, we nenda nenda.
This is too much, we cannot handle.
Hili ni kubwa sana, hatuwezi kuhifadhi.
Just leave us, go another place.
Nenda tu, nenda, hatukutaki.
And as he left, there was a multitude of people who followed Jesus.
Na alipoondoka kulikuwa kuna watu wengi waliomfuata Yesu.
But Jesus have a sense of humor.
Na naamini Yesu ana upendo, ana ule utu.
And he sent back the guy who was healed, go back to your villagers so that you can tell what had happened.
Badala ya Yesu kumwambia yule mtu amfuate, akamwambia nenda kwenye kijiji chako, kwenye community yako, uambie kile ambacho kimetokea kwako.
So Jesus is working with all these people coming around him.
Kwa Yesu anatembea na watu wengi wakiwa wanamfuata.
But this man was desperate.
Lakini huyu baba mmoja alikuwa ana kiu.
He had nothing else left because his daughter was about to die.
Hakuwa na kingine chochote kilichobaki kwa sababu mtoto wake alikuwa amekaribia kufa.
He did not care how many people crowded Jesus, what name he had, and how respectful he was.
Hakujali watu wangapi wanamfuata Yesu, jina alilokuwa nalo, au alikuwa anaheshimiwa kiasi gani katika community yake.
He came to Jesus and fell on his feet.
Alikuja kwa Yesu akaanguka miguuni pake.
And he asked him, can you come home with me?
Na akamwambia Yesu, unaweza kuja nami nyumbani.
I know if you'll just lay your hands on my daughter,
Najua ukiweka tu mkono wako kwa mtoto wangu atapona, kwa sababu anakufa.
she will be healed because she's dying. And Jesus casually said, oh, sure.
Na Yesu akasema, oh,
Let's go together.
twende.
So they started off to go back to where Jairus' house was.
Kwa wakaanza kwenda kwa nyumba ya Jairo.
But I want you to resonate with this question deep in your heart.
Lakini nataka utafakari neno ndani ya moyo wako.
As you hear about Jesus and all the things that he is doing and he has done,
Unaposikia kuhusu Yesu na yale yote aliyoyafanya na yale anayoyafanya,
what is my reaction and what is your reaction?
je, mtazamo wako ni nini na mtazamo wangu ni nini?
How do I perceive this Jesus and how do I regard him?
Ninamuonaje na namtazama vipi huyu Yesu?
Is he too fearful to become close to him?
Je, ni mtu ambaye anatisha kuwa karibu naye?
That I want him away from my community, away from my village, away from my life?
Kwamba nataka huyu mtu awe mbali nami, awe mbali na jamii yangu, awe mbali na maisha yangu?
Or does something arise in your heart to say, no, I'm desperate for this life giver?
Au kuna kitu ndani yako kinaamka kusema Kwamba ninamtamani huyu Yesu.
I need his help because nothing else and no one else helps as he does.
Ninahitaji msaada wake kwa sababu hakuna mwingine wala hakuna atakayekuwepo mwingine ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa yeye.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
As Jesus walks away
Yesu alipokuwa anaondoka
and as he's going to the other house,
na alipokuwa anaenda kwenye nyumba nyingine,
this woman, she heard about Jesus.
huyu mwanamke alisikia kuhusu Yesu.
She has not met her yet.
Alikuwa hajamuona bado,
She is not worthy to be among the community.
hana hadhi ya kuwa katika ile jamii.
According to the tradition, she is defiled, so she is supposed to be away from the crowds.
Kutokana na hali ya jamii yao au culture ya jamii yao, hakuwa anapaswa kuwa katika ile crowd.
But she heard that Jesus
Lakini alisikia kwamba
has just delivered a demon-possessed person on the other side of the lake.
Yesu amemponya mtu ambaye alikuwa na mapepo.
I don't know what else she heard about this Jesus.
Sijui kama alisikia kingine chochote kuhusiana na huyu Yesu.
But verses 27 says, she purposed in her heart that I will go and just touch the hem of Jesus so that I may be healed.
Lakini mstari wa 27 unasema aliamua moyoni mwake ya kwamba nitaenda tu nishike vazi la Yesu ili niponywe.
That is what she purposed.
Hicho ndio kitu alichoamua.
There was no one to encourage him.
Hakuwa na mtu wa kumtia moyo,
There was no one to tell her what to do.
hakuwa na mtu wa kumwambia nini cha kufanya,
But she had faith about this Jesus she heard about.
lakini alikuwa na imani kuhusu huyo Yesu aliyesikia habari zake.
My question again to you, what do you do with Jesus' report?
Swali langu tena kwako, unafanya nini na ripoti ya Yesu?
When you hear that Jesus has visited somebody's house,
Unaposikia Yesu ametembelea nyumba ya mtu fulani,
has blessed somebody's daughter or son,
amembariki binti au kijana fulani,
has healed somebody else somewhere,
amemponya mtu mwingine mahali fulani,
he has reconciled a marriage somewhere, made a miracle and somebody has gotten a job that did not expect,
ameponya ndoa fulani mahali, amefanya miujiza na kuna mtu amepata kazi aliyokuwa hategemei,
got a sponsor that was not even expected.
kuna amepata sponsorship ambayo halikuwa hata atarajii.
What do you do with that report?
Unaposikia hiyo ripoti unawaza nini?
Is it that I wish it was my son or daughter?
Je, unatamani kwamba ingekuwa ni mtoto wako au kijana wako?
Is it that I wish it was my marriage Jesus visits me?
Je, unatamani kwamba ingekuwa ni ndoa yako?
Is it that I wish he would do such a miracle to me?
Je, unatamani kwamba angefanya huo muujiza kwako?
Or do you connect by faith with what Jesus is doing to say
Au badala ya kutamani tu unaamua kuchukua hatua ya imani na kuconnect na hicho ambacho Yesu amefanya?
that I am not waiting for this Jesus to find me in my house.
Ya kwamba sitasubiri Yesu aje nyumbani kwangu.
I am not waiting for this Jesus to find me in my office.
Sitasubiri huyu Yesu aje ofisini kwangu.
I will not wait for this Jesus to show up in a dream to me.
Sitasubiri mpaka ajidhihirishe kwenye ndoto kwangu.
I will awake. I will go and touch him.
Nitasimama. Nitaenda kugusa vazi lake.
I will go and pour my heart to him.
Nitaenda kumimina moyo wangu kwake.
I will call upon his name.
Nitamwita jina lake.
I will not wait for him to touch me, but I will stretch my hand so I touch him.
Sitasubiri aniguse, lakini nitanyosha mkono wangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The woman with the issue of blood,
Yule mwanamke alikuwa na ishu ya damu, alisikia tu habari za Yesu.
she just heard about Jesus. She was not told about any formula on how you can approach Jesus.
Hakuambiwa kama kuna formula yoyote ya namna gani unaweza kwenda kwa Yesu.
She purposed in her heart, I'm not going to let this Jesus pass me by.
Aliamua ndani ya moyo wake. Akasema sitaacha huyu Yesu aniache.
I know nobody would allow me to be seen in the midst of the community.
Najua hakuna mtu ataniruhusu.
I will just slide silently and touch his hem.
Nitaenda tu polepole niguse vazi lake.
And we all know what happened.
Na wote tunajua nini kilitokea alivyogusa vazi la Yesu.
As she touched Jesus, the Bible says power came out of Jesus
Biblia inasema nguvu ikamtoka Yesu.
and touched that woman and healed her.
Na Yesu akamponya yule mwanamke.
And that woman was healed.
Na yule mwanamke aliponywa.
And the Bible says she knew in her heart that she's healed.
Na Yesu anasema yule mwanamke alijua ndani ya moyo wake kwamba amepona.
The woman. And then Jesus stops everything.
Alafu Yesu akaacha kufanya kila kitu.
The moment, the scariest moment.
Hicho ni kipindi cha kutisha, kuogopesha.
And then Jesus is asking, who touched me?
Alafu anauliza, nani amenigusa?
It was a secret touch.
Ilikuwa ni mguso wa siri.
The disciples told Jesus,
Wale wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu,
look at all the crowd around you.
angalia watu wote hao waliokuzunguka, kila mtu anakugusa, alafu unauliza naye amekugusa?
Everybody is bumping on you. And you are asking who touched you? Jesus said, no, there's somebody touched me.
Yesu akasema hapana, kuna mtu amenigusa.
And this woman said, oh my Lord, now I'm in trouble.
Sasa huyu mwanamke akasema, oh, sasa niko kwenye shida sasa.
Everything of man is going to be openly plain to everybody.
Kila kitu kuhusu mimi kinaenda kuwa wazi kwa watu wote.
So she just came and fell on his knees.
Kwa akaenda akainama kwa Yesu.
And she said, it's me, Lord.
Akasema, Yesu ni mimi.
I've been in trouble for 12 years.
Nimekuwa kwenye shida kwa miaka 12.
So when I heard about you, I purposed in my heart to just come and touch your hem.
Na niliposikia habari zako, nikaamua ndani ya moyo wangu nije niguse gusu zako, na nimepona.
And I am healed. The minute I touched you, I know I am okay.
Pale tu nilipokugusa najua nimepona.
Please have mercy on me.
Naomba unirehemu Yesu.
You disturb a big man, it's not simple, it's not easy, amen?
Kumsumbua mtu mkuu sio rahisi, lakini sio Yesu.
But it's not Jesus. He is full of mercy.
Yeye ni mwingi wa rehema.
His mercies are new every morning.
Rehema zake ni mpya kila siku.
He is not here to smash us and punish us.
Hayupo kutuangamiza.
He is seeking to hear our voice so that he can help.
Yuko kusikia sauti zetu ili atusaidie.
He desires to see our call.
Amekusudia kusikia sauti zetu.
He desires to stretch his hand and help us.
Anatamani kunyosha mkono wake atuponye.
It should not be a scary moment.
Haitakiwi kuwa wakati wa kuogopa.
It should be a moment to know he is merciful.
Ni wakati wa kujua kwamba yeye ni wa rehema.
He is able to forgive me.
Anaweza kutusamehe.
He is able to embrace me.
Anaweza kunikubali.
He is able to heal me.
Anaweza kuniponya.
He is able to help me.
Anaweza kunisaidia.
And Jesus turns to her
Na Yesu akamgeukia.
and says, your faith has healed you.
Akamwambia, imani yako imekuponya.
Go in peace and suffer no more.
Nenda kwa amani na usiteseke tena.
Hallelujah.
Amen.
Jesus responds to faith.
Yesu anajibu kwa mtu mwenye imani.
Hallelujah.
Amen.
He responds to your faith.
Anasikia mtu mwenye imani.
Many times we are just waiting so that we can feel maybe a goosebumps of a kind, so that I know today I really believe. So Jesus said, I'm going to try about you.
Kuna saa tunatamani kusikia labda hali fulani tumeisikia, alafu ndio tuone kwamba ni Yesu ameshuka.
Sometimes we are just fearful to say, I don't even know how to pray. I don't even know how to ask. I don't even know what to do about the situation.
Saa ingine tunakuwa tuwaoga, tunasema hatujui hata niombeje, sijui nifanyaje, sijui niendaje mbele za Yesu.
But Jesus says, do not be afraid.
Lakini Yesu anasema usiogope, amini tu,
Only believe. Your faith has healed you.
imani yako imekuponya.
And he tells her, go in peace and suffer no more.
Akamwambia, enenda kwa amani, usiwe na msiba huo tena.
What is your faith towards Jesus?
Imani yako kwa Yesu iko wapi?
What do you believe about him?
Unaamini nini kuhusu Yesu?
Do you know he also said one thing?
Unajua kwamba alisema jambo moja?
Even if you have a tiny faith like a seed, a mustard seed,
Alisema ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
that is enough that you can speak to a mountain and a mountain can move.
hiyo imani inatosha kuongea na mlima na mlima ukahama.
May you not deceive yourself waiting to have this mountain big kind of faith.
Usijisumbue kusubiri kwamba uwe na imani kubwa kama ya mlima.
Do you believe that Jesus is who he says he is?
Je, unaamini kwamba Yesu ndiye aliyesema ni yeye?
Do you believe that he is the Son of God, the way for us to be reconciled with God?
Je, unaamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu na njia ya sisi kupatanishwa na Mungu?
Do you believe that his name is above every other name that you can call and it can answer?
Je, unaamini ya kwamba jina lake ni jina kuu kuliko majina yako na unaweza ukaita na akajibu?
Your faith heals you.
Imani yako inakuponya.
Therefore, go in peace and suffer no more.
Kwa nenda kwa imani, kwa amani, na usiwe na msiba huo tena.
Our Lord is the same yesterday, today, and forever.
Huyu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He has not changed.
Hajabadilika.
He still works, he still moves, he still heals, he still serves, he still miracle doer.
Bado anafanya kazi, bado anaponya, bado anaokoa, bado anatenda miujiza.
But he responds to our faith.
Lakini anafanya tu pale ambapo ipo imani.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Help me to steer your neighbor. Say, hey, it just takes faith in him.
Hebu mgonge jirani yako mwambie, chukua imani, chukua imani.
Hallelujah.
Amen.
Tell somebody behind you, don't be afraid.
Mwambie mtu nyuma yako usiogope.
Just believe.
Amini tu.
I don't know what scary situation you are facing.
Sijui ni hali gani inayotisha unayokutana nayo.
I was blessed with the testimony of our mama.
Nilibarikiwa na ushuhuda wa mama yetu.
She said, despite of how many things are happening,
Alisema haijalishi mambo mengi yaliyotokea,
but people still have faith in God.
lakini watu bado wana imani kwa Mungu.
Because God never changes.
Kwa sababu Mungu habadiliki.
Because he has finished everything.
Kwa sababu amemaliza kila kitu.
He has dealt with the sin that separates us with him.
Ameshughulikia dhambi ambayo ilitutenga na yeye.
He has dealt with death that forever we could separate from him.
Ameshughulikia kifo ambacho kingetutenga na yeye milele.
And he promises whosoever believes in him, though they die, they live forever.
Na ameahidi ya kwamba yeyote anayemwamini hata kama atakufa ataishi.
So there is no fear anymore.
Kwa hakuna uoga tena, hakuna hofu ndani ya Kristo Yesu.
Inside Christ Jesus. To live is Christ, Paul said.
Kuishi ni Kristo.
Hallelujah. And to die is gain.
Hallelujah. Na kufa ni faida.
Oh, glory to Jesus.
Amen. Glory to Jesus.
Is somebody with me today?
Kuna mtu yuko pamoja nami leo?
I want us to press forward a little bit and find the next step. I know I read it, but I want us to go to verse 36
Nataka tutulie kidogo alafu tuende kwenye mstari wa 36 na mstari wa 39.
and verse 39. As Jesus was dealing with a woman,
Na Yesu alipokuwa anashughulika na ile issue ya yule mwanamke,
messengers from the home of Jairus came.
na watu kutoka kwenye nyumba ya Jairo wakaja
And they pressed through and found Jairus was just beside Jesus.
na wakapenya, wakakuta Jairo yuko pale karibu na Yesu.
And they kind of like whispered over his ears,
Wakaanza kunong'ona nong'ona, wewe mtoto wako anakufa kule,
hey, your daughter is dead. Don't bother the master, let's go.
achana na huyo master, twende twende,
It's time to do some burial arrangements.
ni wakati wa kufanya sasa mazishi kwa sababu mtoto wako amekufa.
The writer had no moment to capture the response of this father hearing this news.
Mwandishi hajaeleza sana hajaeleza baba au Jairus alirespond nini kwa wale messengers.
But we can tell from what Jesus said.
Lakini tunaweza tu kuona kutokana na kile ambacho Yesu alisema.
Because Jesus overheard the messengers, what they are telling to him.
Kwa sababu Yesu aliwasikia wale messenger ambapo walikuja.
And as he was dealing with the woman with the issue of the blood,
Na alipokuwa akishughulikia swala la mwanamke yule mwenye kutokwa damu, akatulia kwanza.
Jesus pauses and look at Jairus and tells him,
Akamwangalia Jairo,
do not be afraid.
akamwambia usiogope, amini tu.
Only believe. I don't know what that meant to him at that moment.
Sijui hilo lilimaanisha nini kwake wakati ule.
But seeing a woman of issues for 12 years healed right in front of him,
Lakini alipomuona yule mwanamke alikuwa anatoka damu kwa miaka 12 ameponywa mbele yake,
I do believe Jairus collected himself somehow, some way,
naamini kabisa Jairo alijikusanya imani yake.
to say, if Jesus said I should not be afraid,
Kama Yesu akasema, kama Yesu amesema nisiogope,
if I just need to believe, okay, Jesus, whatever you say.
kama nahitaji tu kuamini, sawa Yesu, chochote utakachosema.
It doesn't even tell us what should he believe.
Biblia haisemi hata aamini nini.
Jesus did not even tell him that your son, your daughter is alive or dead or I'm going to raise it. No, just believe.
Yesu hakumwambia kwamba mtoto wako hata kufa, wala hata hakumwambia kwamba, alimwambia tu amini.
And Jesus continues with the journey.
Na Yesu akaendelea na safari yake.
But I wonder for that moment with Jairus,
Lakini natafakari ule wakati kuhusu Jairo.
was it a moment whereby he wondered and say, if this woman did not stop us, I would have been home and my daughter would be alive by now.
Nafikiri Jairo alikuwa anasema ina maana kama sio huyu mwanamke ametusimamisha hapa pamoja na Yesu, sasa hivi Yesu pamoja na mimi tungekuwa nyumbani na mtoto wangu angekuwa hai.
Why did this Jesus stop and talk to everybody? He could just come because I told you my daughter is dying.
Mimi nimemwambia Yesu kwamba mtoto wangu anakufa, kwa nini tena usimame kumsikiliza mtu mwingine?
But with Jesus, all things are possible.
Lakini kwa Yesu yote yanawezekana.
With Jesus, all are welcomed.
Kwa Yesu kila mmoja anakaribishwa.
To Jesus, everybody has their portion to be healed and to be made whole.
Kwa Yesu kila mmoja ana nafasi ya kuponywa na kuwekwa huru.
Help me tell your neighbor, your portion remains with Jesus for you.
Nisaidie kumwambia jirani yako nafasi yako iko kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Thank you for the two people who spoke to their neighbors. So I'll give you another opportunity.
Asante kwa watu wawili. Asante kwa watu wawili walioongea jirani yako.
Tell your neighbor that your miracle is always there for you.
Sasa mwambie jirani yako Kwamba muujiza wako uko pale kwa ajili yako.
Nobody can grab what Jesus has set for you.
Hakuna atakayechukua kile ambacho Yesu amekusudia kwa ajili yako.
Don't you ever think that you are a second class believer to Jesus because he cares for you.
Usijisikie kwamba wewe ni mwamini wa pili au second class kwa Yesu, kwa sababu anakujali.
He knows you, he hears you, and he cares for you, and he has an answer for you.
Anakujua, anakusikia, anakujali na anajibu kwa ajili yako.
He says, do not be afraid.
Anasema usiogope.
The report will come to you.
Ripoti zitakuja kwako.
You think anything good can come out of this?
Je, unafikiri kwamba kuna jambo jema litatokea hapa?
You say, yes, I do believe.
Unasema ndiyo, ninaamini.
I am not afraid.
Siogopi chochote.
Oh, how do you think it's going to happen?
Au unafikiri itakuwaje?
I don't know. Jesus told me to believe.
Mimi sijui itakuwaje, lakini Yesu ameniambia niamini.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Is Tumaini going to grow and Tumaini going to change? Tumaini going to be anything?
Je, tumaini itakuwa? Je, tumaini itabadilika? Itakuwa vyovyote Mungu anavyotaka?
All the reports can come and all the reports can go.
Ripoti zote zinaweza zikaja na zikaondoka.
But what does Jesus say?
Lakini Yesu anasema nini?
Do not be afraid.
Usiogope.
Just believe.
Amini tu.
Only believe.
Only be amini tu.
What is he saying? He told us to go.
Anasema nini? Amesema twende.
What did he tell us?
Anasema nini?
He said he showed favor to us.
Anasema atatukusanya.
What did he promise us?
Ametuahidi nini?
That his hand is upon us and we are going to be blessed.
Ya kwamba mkono wake uko juu yetu na tutabarikiwa.
Oh, we are blessed.
Au tumebarikiwa.
So we believe in what he said.
Kwa tunaamini alichosema.
We believe in the promise he gave us.
Tunaamini katika ahadi zake.
We can't take hold of the command he's giving us.
Tunaamini katika ahadi zake.
Not being afraid of the reports.
Hatuogopi ripoti.
Not being afraid of what the situation looks like.
Hatuogopi hali inavyoonekana.
Because we got this Jesus who's able to turn things around.
Kwa sababu tunaye huyu Yesu ambaye anaweza kubadilisha mambo.
Jesus goes to the house of Jairus and he finds chaos at this moment.
Yesu akaenda kwenye nyumba ya Jairo na hakuta hali ni mbaya.
I can picture and imagine a situation just like how Africa knows how to mourn when somebody dies.
Napiga tu picha jinsi ambavyo wa Afrika wanajua namna ya kuomboleza mtu anapokufa.
It's not just the cute sadness of like holding back. No, no, no.
Sio ile tu kwamba labda ana petpet kwamba kuna namna anajikaza.
The Bible says there were chaos.
Biblia inasema kuwa kuna hali mbaya.
And Jesus comes and says, what is happening? What are you doing?
Na Yesu anakuja anasema nini kinaendelea? Mnafanya nini?
And they were all crying.
Na walikuwa wanalia wote.
And Jesus said, no.
Na Yesu akasema hapana.
The child is not dead, but asleep.
Mtoto hajafa, amelala tu.
And they laughed.
Na wakacheka.
Hallelujah.
Hallelujah.
I remember a preacher preaching on that scripture.
Nakumbuka mhubiri mmoja alihubiri kuhusiana na neno hili.
So like in the morning, everybody will be crying as if they lost the dead. Like everybody historically crying.
Ni kama vile ile asubuhi kila mtu analia, analia kama vile yani wao ndio wamefiwa yani.
Wao ndio wamefiwa yani. And then suddenly somebody cracks a joke.
Alafu ghafla mtu anatoa kichekesho fulani katikati ya kilio.
Everybody laughs.
Kila mtu anacheka.
Except the mother or the father or the one who has really lost the person.
Kasoro baba na mama wa halisi ambao wamepoteza yule mtu.
Anyway, that's another story.
Hiyo ni story nyingine.
But these people laughed at Jesus.
Lakini wale watu walimcheka Yesu.
What do you say?
Unasema nini?
The child is dead.
Mtoto amekufa.
We have witnessed. You say she's asleep?
Tumeona. Wewe unasema amelala?
Something is not right with you.
Kuna jambo sio sawa kwako.
But I want to encourage you one thing.
Lakini nataka nikutie moyo jambo moja.
Exercise faith over your dead situation.
Hakikisha kwamba unafanya mazoezi ya imani, unafanyia imani mazoezi kuhusiana na kitu chako kilichokufa.
Speak your faith over the dead situation.
Ongea imani yako kwenye kitu kilichokufa kwenye maisha yako.
It doesn't matter what it looks, what it says, what is written.
Haijalishi kinavyoonekana, kinavyosemwa, kilivyoandikwa.
If you are given a word to believe in Jesus,
Kama umepewa neno la kumwamini Yesu, chukua hilo neno uliamini.
take hold of that word and believe it against every situation.
Na uamini, haijalishi mambo, mazingira yakoje.
And exercise it, speak it, and live it.
Na ufanye mazoezi ya imani kwa maana ya kukiri na kuishi hilo neno.
Jesus says she's not dead.
Yesu alisema hakufa, amelala tu.
She's asleep. Hallelujah.
Hallelujah.
She's not dead.
Hajafa, amelala tu.
She's asleep. But the child was dead.
But Mtoto alikuwa amekufa,
But he was about to do something.
lakini alikuwa amekaribia kufanya jambo jipya.
What promise did he give you?
Je, amekupa ahadi gani Yesu? Amesema nawe nini
Concerning your tears and your passion and your cry before him.
kuhusiana na machozi yako, kuhusiana na mambo ambayo umemwamini?
Can you see yourself in what Jesus said on you?
Je, unajiona katika kile ambacho Yesu amesema kuhusu wewe?
I am blessed. I am the head. I am not the tail.
Yesu amesema kwamba wewe ni kichwa, amesema kwamba umebarikiwa, wewe sio mkia.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
The seed of my womb is blessed. Blessed are my children going out. Blessed are they coming in.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa watokapo na waingiapo.
They shall be great in this nation. They shall be established.
Watoto wangu watakuwa wakuu katika nchi hii, watatia mizizi.
I shall not die, but to see the children of my children
Sitakufa, lakini nitaona wana wa watoto wangu na watoto wa watoto wao.
and the children of my children. Hallelujah. You exercise your faith.
Hallelujah. Unakiri imani.
You speak it out. Who are you in this land?
Unakiri imani yako. Wewe ni nani katika nchi?
What promise do you have?
Una ahadi gani kwa Mungu?
Don't let go because of what you see around you.
Usiache mambo yaende kwa sababu ya yale unayoyaona.
Don't beat yourself down to say, now I'm finished.
Usikubali imani yako ife na kuona kama umeisha.
Nobody even listens to me.
Hakuna hata mtu ananisikiliza, hakuna.
No. Yet Christ Jesus says, just believe.
Lakini Yesu anasema amini tu,
Do not be afraid.
usiogope.
Why are we given such an assurance?
Kwani tumepewa huo uhakika?
Because all things are possible through Jesus' mercies.
Kwa sababu mambo yote yanawezekana kwa rehema za Mungu.
We read his mercies are new every day.
Tunasoma kwamba rehema zake ni mpya kila asubuhi.
And as we read the Corinthians,
Na tunaposoma Wakorinto
we find Paul is encouraging the church which was persecuted at that moment.
tunaona jinsi ambavyo Mtume Paulo analitia moyo kanisa ambalo wakati huo lilikuwa limepitia katika mambo magumu ya mateso.
But they still have overflown in generosity and in love
Lakini bado walikuwa wanaendelea katika upendo na utu wema.
just because of what Christ has done for them, the grace that was upon their life.
Hiyo ilikuwa ni kwa sababu tu ya upendo na neema ya Mungu kwenye maisha yao.
And Paul noticed and highlighted by saying in verse 4 and 8.
Na Mtume Paulo aliona hilo na akasema kwenye mstari wa 4, I mean mlango wa 4 mstari wa mlango wa 8 mstari wa 4.
Verse 4 and 5.
Yes. Na,
Yeah, 1 Corinthians 8, 4 and 5.
mstari wa mlango wa 8, Wakorinto wa kwanza 8, 4 mpaka 5.
2 Corinthians. Yeah. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tell your neighbor, this is where you need to highlight your Bible if you have one.
Rudia, mgeukie jirani yako. Mwambie kama unaweza pigia mstari hilo neno.
This is where you take notes if you are still taking notes.
Kama bado unaandika, andika huo mstari.
As we are closing, Paul says, because they give themselves to Christ first
Tunapomalizia, Paulo anasema kwa sababu walijitoa kwa Yesu kwanza,
and to his servants, and actually says to us and to us,
na kwa sababu walijitoa kwa Kristo kwanza na kwetu, au Paulo anasema na kwao kama watumishi,
therefore they abound in grace, in generosity. They were abound, they were overflowing.
kwa walikuwa wamejaa upendo na neema.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I like the way Paul is emphasizing this matter.
Ninapenda jinsi ambavyo Paulo anatilia mkazo jambo hili.
If we fail to understand the goodness and the mercy of Christ in our life,
Tukishindwa kuelewa upendo na wingi wa rehema wa Mungu kwenye maisha yetu,
if we fail to understand how passionate he is for us and for our livelihood,
tukishindwa kuelewa jinsi gani anatuwazia mema kwenye maisha yetu na jamii zetu,
if we come to understand this, Jesus does not only require and desire our worship in the house of the Lord alone,
na tutakapokuja kufika mahali tukajua kwamba Yesu hahitaji tu sisi tumwabudu tunapokuwa kanisani,
but also in everything pertaining to our life.
lakini kwenye kila kitu kinachohusu maisha yetu tunakuja kuelewa
We come to understand that our lives are for him.
ya kwamba maisha yetu ni kwa ajili yake.
So they offered their life to Christ first.
Kwa hiyo wakatoa maisha yao kwa Kristo kwanza,
And they offered their life to the service of God, to the servants of God.
halafu wakatoa maisha yao kwenye kazi ya Mungu na watumishi wa Mungu.
Our mission as Tumaini cannot go nowhere
Kazi yetu kama Tumaini haiwezi kwenda mbali
if we won't offer ourselves first to the Lord.
kama hatutajitoa kwanza kwa Kristo,
If we want to first understand his grace and his mercy that has offered to us.
kama hatutajua kwanza neema na rehema aliyoachilia kwetu,
If we will not yield to him and say, Jesus, the amount you have done for us, what can I do back for you?
kama hatutafika mahali kusema kwamba Yesu, yale uliyofanya kwangu nifanye nini kwa ajili yako.
It is out of our love back to his love we can prosper.
Tunaweza tu kufanya hivyo kutokana na ule upendo wetu kwake, na ndipo ambapo tutaweza kufanikiwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let me not tire you anymore.
Sitaki niwachoshe sana.
I just wanted to remind you, Jesus responds to your faith.
Nataka tu tukumbushane. Yesu anaangalia imani zetu.
And us as a community,
Na sisi kama community
we cannot do anything without him.
hatuwezi kufanya lolote bila yeye.
Can we be desperate for Jesus?
Je, tunaweza kuongeza kiu yetu kwa Yesu?
Can we be willing to put aside everything and seek him and seek his face?
Je, tunaweza kuamua sasa kuweka kando mambo mengine yote na kuamua kuwa tayari kutafuta uso wake?
Can we come together as a community, arise up and pray together for the manifestation of his promises in our midst?
Je, tunaweza kuja pamoja kwa umoja na kuomba kwa ajili ya udhihirisho wa Mungu katikati yetu?
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
It could look very impossible, but I want to encourage us, it is possible.
Inaonekana kama haiwezekani. Lakini nataka niwatie moyo kwamba inawezekana.
We are living in an age where we can be connected anywhere we are.
Tunaishi katika nyakati ambazo tunaweza kuunganishwa na teknolojia popote tulipo.
I would like us together to respond on our weekly prayer time.
Nataka sasa kwa pamoja tuanze kukutana kwenye zile maombi yetu ya kila wiki.
It's just 1 hour.
Ni lisaa moja tu.
Just one Wednesday a week.
Jumatano moja tu ya wiki.
And we can just pray for ourselves and our community.
Na tunaweza kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya jamii yetu.
Consistently, desperate, like Jesus, we cannot do without you, we need you.
Tunaenda mbele zake kwa kumaanisha, kumwambia kwamba hatuwezi chochote bali pasipo wewe.
We as a community, let us show our unity.
Sisi kama community, hebu tuonyeshe umoja wetu.
Let us show our faith in him.
Tuonyeshe imani yetu kwake na tuombe.
And let us pray. We have the building open.
Tuna jengo liko wazi.
I'm just desiring in my heart that can we just come one night, one Friday night for Mkesha?
Natamani tu ndani ya moyo wangu. Je, tunaweza kuja siku moja usiku kwa ajili ya mkesha?
Can we set that one Friday in this month
Je, tunaweza kusema kwamba jioni moja ya Ijumaa moja tukaiweka kando katika mwezi kwa ajili ya kuomba?
that we just come and pray?
Kwamba tunakuja tu kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I know it was those prayers such a time that saw me through.
Kwa sababu unajua ya kwamba ni maombi ya mtu mmoja siku moja Yesu aliniona.
And when we are joined together in faith,
Na tunapoungana pamoja kwa imani,
when our faith and unity is manifested,
pale ambapo umoja wetu na imani yetu zinaungana, Yesu anasema watajua ya kwamba nyinyi watu wangu, wafuasi wangu.
Jesus said, then they will know you are my disciples. Hallelujah. Oh, I've never prayed overnight. I don't know how that is going.
Oh, sijaomba kwa amini mkesha, pengine unasema sijawahi kuomba mkesha, sijui inakuwaje hii.
Catherine, this is not Tanzania, it's America and all others.
Catherine, hii sio Tanzania, hii ni Marekani hapa.
Help me tell your neighbor.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako.
All it takes is to believe.
Inahitaji tu kuamini. Nataka umwambie jirani yako inahitaji tu imani.
It's hard even to believe, to believe, to tell your neighbor. Come on, tell somebody, it just takes faith.
Mwambie jirani yako inahitaji tu imani na inawezekana.
It is possible. Hallelujah. Can we together believe that Jesus has chosen you and set his blessings upon our lives?
Hallelujah. Je, kwa pamoja tunaweza kuamini ya kwamba Yesu amekuchagua na amekuweka kwa ajili ya kusudi lake katika maisha?
He has called us as Tumaini to really be the hope, not only to our African community, but to our neighbors around us.
Ametuita sisi tumaini, sio tu kwa jina, lakini tuwe kweli tumaini kwa watu wanaotuzunguka.
Therefore, can we take the mission? Can we go?
Sasa je, tunaweza kuchukua hilo jukumu na kwenda?
Can we invite others?
Tunaweza kukaribisha wengine?
Can we go do the evangelism?
Tunaweza kufanya uinjilisti?
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we come together again and say, no, we just need to meet more often. We got to come together, grow together, and stay strong together.
Je, tunaweza kuja pamoja na kusema tunataka kuendelea kukutana mara kwa mara na tukue pamoja na tuendelee mbele pamoja?
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
As we finish, I hope my dear sister, I know she didn't have that time earlier, but to share a little bit about evangelism.
Tunapomalizia, najua ndugu
My dear sister Rachel.
dada yangu Rachel hakuwa na muda wa kushare, kusema kuhusiana na uinjilisti,
But she called me last week, this week somewhere, and she said, Pastor, I'm ready to go evangelize.
lakini alinipigia wiki hii akasema, Pastor, niko tayari kwenda kufanya uinjilisti.
This Sunday I want to go door to door. I'm going to invite everybody in.
Jumapili hii nataka kwenda nyumba kwa nyumba kuwakaribisha wengine.
And I said, yes, this is what we need.
Na nikasema ndio, hicho ndio tunachohitaji.
This is what we should do.
Hicho ndio kitu tunachopaswa kufanya.
We just need to join our hands together.
Tunahitaji kukusanya nguvu zetu pamoja.
It cannot be Rachel alone.
Inaweza isiwe Rachel peke yake.
It cannot be Pastor alone.
Haiwezi kuwa Pastor Catherine peke yake.
It cannot be anybody alone.
Haiwezi kuwa mtu mmoja peke yake.
Can we strategically move in and possess the gift that God has given us?
Je, kwa pamoja tunaweza kuja pamoja na kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja?
So help me tell your neighbor, it's going to be one busy summer coming forward.
Sasa nisaidie kumwambia jirani yako. Inaweza kuwa ni sama moja busy sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Looking for the opportunities to go and reach out to our brothers and sisters.
Kutafuta nafasi ya namna ya kuenda kuwafikia ndugu zetu.
We are willing to come to your neighborhood
Tuko tayari kuja kwa jirani zako na kwa pamoja tuweze kufanya uinjilisti.
and let us evangelize together. We are willing to come around the place where our church is
Tuko tayari kuja eneo ambalo kanisa letu lipo na tuweze kuwakaribisha wengine.
so we can invite others. Tell your neighbor what God has promised.
Mwambie jirani yako kile Mungu ameahidi. Tell your neighbor please.
Mwambie jirani yako Mungu alichokiahidi
Kile Mungu alichoahidi
huwa analitimiza.
huwa anatimiza.
Anasubiri tu, je, are we taking the step?
He's waiting for us to take a step.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We believe all talents to come back to life.
Tunaamini karama zote zije pamoja.
The dead talents.
Zile zilizokufa zifufuke.
Thank God for the wonderful voices today we have heard singing.
Asante Mungu kwa ajili ya sauti nzuri leo tulizosikia zinaimba.
Wapigieni makofi kweli.
Clap for them please.
What are other dead talents that needs to raise up and come back to life?
Je, ni talent gani zingine ambazo zimekufa zinatakiwa ziinuliwe?
We have challenge with the children ministry.
Tuna changamoto na huduma ya watoto.
Who is willing to raise up and say, I will be standing for that gap?
Nani yuko tayari kusema niko tayari kufundisha watoto?
We got our drums. They've been quiet today. They did not drum.
Tuna drum hapa ambazo hazijafanya kazi kwa sababu hakuna mtu.
Who has one dead talent that needs to arise so that we can have the beats in the house?
Nani yuko tayari kusema kwamba niko tayari kumtumikia Mungu, piga drum?
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
We have teachers to teach us the Bible.
Tuna watu wa kufundisha neno la Mungu.
Let every gift come alive
Acha kila karama iinuke tena,
so that we can all be healthy as a body.
ili kwa pamoja tuwe tena na nguvu na afya.
But all this is possible if we first give ourselves to Christ
Lakini hili linawezekana tu. Kwanza kujitoa kwa Kristo
and know that he has given us so much that how can I give back to him?
na kujua kwamba amefanya mengi sana, sasa nitafanyaje kujitoa kwake, kujitoa kwake.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Corinthians knew how to do it.
Wakorintho walikuwa wanajua namna ya kufanya.
They offered themselves to Christ, but also they offered to the mission Paul had.
Wakajitoa kwa Yesu, lakini pia wakajitoa kwa kazi ambayo Mtume Paulo alikuwa nayo.
And as a pastor, I want to invite you.
Na mimi kama mchungaji napenda niwakaribishe.
Can we also offer ourselves to this mission?
Je, kwa pamoja tunaweza kujitoa kwa ajili ya kazi hii?
And start together with the leadership as we are battling and trying to find space and room on how to strategize and put things in place.
Tusimame pamoja na uongozi kuona namna gani tunaweza kufanya kazi hii ya Mungu pamoja.
We are meeting up this coming week,
Tunakutana wiki inayokuja,
but our heart desire
lakini haja ya mioyo yetu
is to see that we occupy this space
tunaona kwamba kiu yetu ni kupata hili jengo
and do the mission that we are given.
na kufanya ile kazi Mungu aliyotupa.
I know there is a question that I answered more than two people.
Najua kuna swali ambalo nimewajibu watu zaidi ya wawili
But I have my own church. I've been there for a long time. How can I just go and leave? I can't do that.
kwamba nina kanisa langu na nimekuwepo hapo kwa muda mrefu, sasa nitafanyaje kuondoka huko?
And it's a legal question.
Na ni swali sahihi.
And I want to say, no, we are not leaving no church.
Na nataka niseme tu hapana, hatuachi makanisa yetu.
But we are partnering with your church that you have been there for the longest time.
Lakini tunaungana na kanisa ambalo umekuwepo pale kwa muda mrefu
And ask them so that you can go as a missionary as you come to Tumaini.
na kuwaomba kwamba utoke pale kama missionary unapokuja Tumaini.
How can they also partner with us so that together we can do this work?
Wao pia wanawezaje kuungana nasi ili kwa pamoja tufanye kazi hii?
How can we together as a body of Christ be a blessing so that we can see the mission of God expanding?
Tunawezaje kwa pamoja kama mwili wa Kristo kuja pamoja ili tuone kazi ya Mungu ikiendelea?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We just have to be desperate.
Tunahitaji tu kuwa na kiu na kuamini.
We just have to believe in him. We just have not to be afraid of what is, but also offer ourselves to him, who is more than able to do what he has promised.
Hatupaswi kuogopa chochote, lakini pia kujitoa kwake, ambaye anaweza mambo yote, kufanya yale aliyoahidi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let me ask you to stand up.
Naomba nikuombe usimame.
I know I spoke too much,
Najua na nimeongea sana,
but I love this Jesus and the way he does.
lakini nampenda huyu Yesu na jinsi anavyofanya.
I have lived to witness and testify his doings.
Nimeishi kuona matendo yake
He still does what he has said.
na bado anafanya yale aliyosema.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Anaweza yote kama tulivyoimba.
Anaweza yote kama tulivyoimba.
Jina lake linaweza.
Jina lake linaweza.
But I don't want to dismiss
Sitaki kuondoka.
what is bothering deep in your heart.
Siwezi kuacha kile ambacho kinakusumbua ndani ya moyo wako.
I want us to take a moment and allow this Jesus today to answer your prayer as you ask him of whatsoever that is in your heart.
Nataka tupate muda mzuri na kumruhusu huyu Yesu leo ajibu maombi yako. Unapomuuliza kuhusiana na chochote ndani ya moyo wako, wewe binafsi, ni kitu gani unataka akufanyie?
Personally, what is it that you want him to do for you? His mercies are new for you today.
Uaminifu wake huko hapa leo.
He is willing to answer your voice.
Yuko tayari kukujibu leo.
And then collectively as a church, can we ask God, we are ready, Lord, and we are stepping up and stepping out so that we can do what you have commanded us to do.
Na kama kanisa tunaweza kumwomba Mungu, tuko tayari Mungu, na tunaenda sasa, na tunaenda sasa ili tufanye kile ulichotuamuru.
If you believe with me, I'll just ask you to put your hand on your chest.
Kama unaamini pamoja nami, weka mkono wako katika moyo wako.
And I want you to take a moment and just pray silently.
Nataka uchukue muda huu uombe kwa kimya,
And then I will pray with you.
halafu nitaomba pamoja nawe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Whether you are sick,
Yamkini unaumwa,
whether you have given up on something,
labda umekata tamaa kuhusiana na jambo fulani,
whether you are in a confusion moment, you don't know, you don't see the clarity ahead of you.
upo kwenye hali ambayo ni kama umechanganyikiwa, hujui nini cha kufanya au nini kiko mbele yako.
This Jesus is here to answer you as we call him.
Huyu Yesu yuko hapa kukujibu tunapomuita.
Amen.
Amen.
My Lord and my Savior,
Baba yangu na Mwokozi wangu,
in the name that is above every other name, the name of Jesus,
katika jina ambalo liko lipitalo jina lote, jina la Yesu,
I recall the word that you have spoken through your word for years ago.
ninaamini neno lako ambalo ulisema miaka mingi iliyopita,
And here we are, your children, before you.
na tuko hapa watoto wako mbele zako,
As you handle Jairus and the woman with the issue of blood in your presence,
kama ambavyo ulitenda kwa Jairus pamoja na yule mwanamke aliyetoka damu.
I ask that you may hear the voice of each and every individual under the sound of my voice at this moment.
Ninaomba sasa usikie maombi ya kila mmoja katika nyumba hii.
As they reach out to touch you by faith, oh Lord, I pray, release your blessings and your healing upon their lives.
Wanapokuja mbele zako kwa imani, tunaomba e Bwana uachilie uponyaji juu ya maisha yao.
Let your power come out of you and touch them individually.
Acha nguvu itokayo kwako iguse maisha ya kila mmoja mmoja.
Strengthen each and everybody in Jesus' name.
Mtie moyo kila mmoja mmoja katika jina la Yesu.
Revive every soul and spirit in the mighty name of Jesus.
Huisha kila roho katika jina la Yesu.
And Lord, I pray that you may renew our minds so that we can meditate according to your word.
Na Yesu, nakuomba ubadilishe mitazamo yetu ili tuweze kutafakari neno lako.
As you respond to our faith,
Unapojibu imani yetu,
Lord, we shall declare of the things that you have said upon our lives.
Mungu, tutakiri mambo ambayo umesema kuhusiana na maisha yetu.
We thank you for you are faithful.
Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
And your mercies are new every morning.
Na rehema zako ni mpya kila asubuhi.
Therefore, we receive it this time in Jesus' mighty name.
Na hivyo tunapokea, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
And let us together say amen.
Na kwa pamoja tuseme amen.
Somebody else shout with me, say amen.
Sema amen.
If you truly believe with me, say, I receive in Jesus' name.
Kama unaamini sema ninapokea katika jina la Yesu.
Oh, I want to hear, I receive in Jesus' name.
Jesus name.
May your life never be the same as from this moment.
Amen.
Hallelujah. And let faith manifest in your life and in everything that you do.
Amen. Amen.
Always remember, Jesus loves you and he so cares for you. You may be seated.
Amen.
Amen. We got tenzi number 71. And then I'll open up for a few minutes for our chairperson and Sister Rachel just to come and share anything that they have before we move forward and gather in the table for the Holy Communion. Mteteeni Yesu, tuimbe at least beti tatu.
Before he moved in and performed a miracle. And I feel that we are at that point where he's waiting for us to make that step. And if we hesitate on making that step, we'll just remain there and nothing will happen. So we need to take a step of faith and say, let's move. Let's add one more service and see what God is going to do. It is not by our strength or our power.
It is by his power that it will happen. And I met with Rachel over the week, and she was fired up, as the pastor said. And she said, we need to go to evangelize around the building. I will let Rachel to come and speak maybe a little bit about that. Karibu, Rachel. Vice President, right?
Whatever. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kwamba nilikuwa niongee leo. Hii ilikuwa ni offline conversation ambayo niliongea na Charles. You know what, for the sake of everybody, I'm going to speak English. Is that okay? It's kind of get everybody on board. I had spoken to our chairperson, Charles, and also Pastor Catherine. And obviously, many of us here, we don't live in the area. People commute at least an hour plus to get here. So if we want to grow this church and have additional service, we need to reach the people in the neighborhood. Okay, we need to talk to the people that lives around here. We need to understand their needs, because when people sometimes comes to a place, they need to see what is there, what is in for me. You understand, this is America. Unfortunately, when you go to Tanzanian church back home, they're full, and people can travel miles. Lakini hapa, maisha, our lives are so busy, and everybody's so busy in everyday life. So I told Pastor Catherine, today I was really not supposed to be in church. I wanted to go out there, but I think the logistics are not in place yet. Because what am I going to tell the people? Come next July, in July service? I didn't know. So I agree. I say, okay, fine. We're going to have the logistics together, but let's all talk. Let's all talk to at least two people. And I know some people are not outgoing. It's okay. Somebody you say hi, they might not respond to you, but it's okay. Maybe that's not the person we're trying to reach. You understand? But I believe each one that is here today, and obviously I'm going to excuse some people because I don't expect some people to do evangelism, but talk to at least two people. If we all talk to at least two people, half of the church will be full. And once we talk to two of those people, we are not guaranteed any of them will come. But God can make it a way you can bring one person out of the two. So that's what again, I was not prepared to do any speech, but this is what God led my heart. Asanteni sana.
Amen. Tell your neighbor it's time to arise and do. Okay? So we're going to have a good time downstairs, fellowshipping, eating, and we'll be talking through these lines. Let us all share our views, our heart. Let's make our time as we share and as we eat profitable towards our mission so that we don't wait for another year before we are able. By the way, I want to remind you, today is our anniversary. We've been here 1 year, last year, June. Amen. So we are way overdue. A baby takes 9 months to be born. So we passed 2 more months. We got to deliver this baby. Hallelujah. I am so excited and I am so in faith of you and what God has promised and what he can do. It is a delight to serve the Lord together. And I just see this picture. How is it going to end and how it's going to look? Like you people who came from afar, yet God is using you to be a blessing to the people of this land. That is a theme, that is a song that Lord desires to do as we all arise and stand on our spot. Father, we thank you for this conversation. We commit it into your hands. We declare that we are unable without your help and your grace. And we thank you that you have given us your power through your Holy Spirit to do what you want us to do. Therefore, we ask for your wisdom and your courage upon each and every one of us and the leadership team. Even as we come together, Lord, make way, for you alone are worthy. And now as we come to your table, Father, and partaking the body and the blood of Christ, I pray may you seal thy promise and your word in our lives to know how much you loved us, that you gave your life so that we can live and have communion with you. It is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit I pray. Let us together say amen.
I'm going to invite Pastor Martha to come and lead us for the communion.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tumshukuru Mungu na kisha tuingie kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuwa mahali hapa. Tunaomba rehema yako na neema yako ikapate kututangulia katika ibada hii ya meza ya Bwana, kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. In the night in which he was betrayed, our Lord Jesus took bread, gave thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take and eat. This is my body given for you, and do this for the remembrance of me." Again, after supper, he took the cup, gave thanks, and gave it to all to drink, saying, "This is the cup in the new covenant in my blood, shed for you and for all the people for the forgiveness of sin. Do this for the remembrance of me." Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Tutashiriki kwa pamoja. Kena sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Karibuni, maana vyote vimeandaliwa. The body of Christ given for you. The blood of Christ shed for you. Amen. Tukae kwa ajili ya sala ya kimya.
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa umetupa wakati huu wa pekee wa kuweza kushiriki mwili wako na damu yako iliyomwagika msalabani. Tunasema asante kwa ajili ya wema wako na ukuu wako na hata kwa ajili ya rehema yako ya kutuwezesha kuweza kushiriki siku ya leo. Tunakuomba Mungu wa mbinguni, damu yako ambayo imemwagika na mwili wako ambao umeutoa msalabani ukapate kuendelea kutupa rehema na baraka na neema katika maisha yetu. Na niombe kwetu sisi Yesu Kristo ambaye mwili wake na damu yake mmeishiriki sasa, awalinde hata uzima wa milele, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante Mchungaji Martha, Mungu atubariki. Basi wakati huu tutaingia kwenye nafasi ya kuweza kumtolea Mungu sadaka zetu. Do I see Kili anywhere? Kili, you want to help me to bring the basket? Thank you. And the envelope, if anybody would like to have an envelope, you can have it. But we shall all come forward and give our offerings. And as it is our usual, it's Tumaini Chapel for checks. I'll use our email, tumainichapel@yahoo.com. The basket is right here. Okay, it's just right here. And if you need any help, you can just reach out to one of the leaders so that we can give. At this time, I'm going to invite Pastor Happiness to pray for the offering, but also she's going to sing together with her daughter as we give our offering. Karibu.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Basi tutaenda kumtolea Mungu kama sehemu ya kurespond kwa imani kwa kile ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linasema tunapoenda kumtolea Mungu kwenye kitabu cha Mathayo 6:33. I'm not going to preach again, but just to give you some highlights of the key things tunapoenda kumtolea Mungu. So I will do Kiswanglish. Wangapi tunajua Kiswanglish? English and Swahili. Are we okay? Sawa. So the word of God says, seek first the kingdom of God and his righteousness. And just a moment. Yes, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all things will be added to you. As we are going to give out our offerings, in response to what Pastor Catherine has taught today, I want us to open our hearts to God. When we talk about seeking his kingdom, is expanding his kingdom. It's more of just believing of what he has done and not being fearful of his doing and what he can do. But also, as the pastor said, that we need to respond by faith, by what he has done in our life. Just saying that we have nothing to give you, we are nothing for whatever you have done. We don't know how much or what we can give, but first giving our lives to him, but also giving to his service. So as we are giving to his service, I want you to understand that we need to first seek his kingdom. Seeking his kingdom meaning being ready to expand his kingdom. And how do we expand his kingdom? We expand his kingdom, like Sister Rachel said, by telling others about Christ, but also praying for his kingdom to come. But as we pray and telling them about him, there are costs related to service to his kingdom. And this cost needs to be covered by us. This is not just a work of a pastor. This is not just a work of the leader. It is our work to ensure that his kingdom is being expanded. The church grew up, and I was in Wheaton just the other day, and I visited the museum of Billy Graham, one of the revivalists in this church, in this nation. These people gave themselves for the service. Today we are reading them as history. They are no longer there. But if you see revival in America, there are people who gave themselves to the service of the kingdom. Not just giving themselves as doing the evangelism, but also giving what they have. And I just want to assure you that when you do that, you will see God in your life.
I have just a small testimony to just give, to raise your faith, because we see what Jesus did to the woman with the issue of blood. We saw that what Jesus did to Jairus. But I want to tell you what Jesus did to me when we decided to give, and the results we have seen. We are serving God as pastors. We are also, as not just pastors, but we also give to expand the kingdom of God. There was a time when God spoke to me about giving. I was just in the office because I'm a pastor, but I also work back in Tanzania. So, we have this, when you do calculations, the mathematics related to, economics and this worldly mathematics, at times they don't add up when it comes to faith. Do you understand? Yeah. Faith is a different thing. So my daughter is here. Her being here, I can say it's a miracle. We all know that we are not here. It's easy to take your child to school when you are here, right? Yeah, they can go to school. But we are back home in Tanzania, and she secured a scholarship. But I remember in one of the conferences that we hold back home, God told me to give a car for his service. Praise the Lord. It might sound silly, because at times human beings, we are selfish. We think about how to acquire and get and get. But I didn't plan to give out a car. We only had two cars, mine and my husband's. So when I sat down as the service was going on and I was worshiping, the Holy Spirit spoke to me to give my car. And I decided to take the key in my bag, put in an envelope. And I said, God, I don't know why you have spoken to me, but I'm giving this for your service. By then we were building the church, and it was specific. God told me that to give the car so that it is sold to finalize the building of the church. I faithfully did that. My husband didn't know. He didn't know. So he knew when I was now giving it. And it was a shock to him, but I followed the lead of Holy Spirit. I'm not here to make people quarrel in their families and marriages. But I'm just giving the living testimony and how God did in our lives. So there are many things that he did, but for this one for sure, when I was giving, I told God, remember my generation. Remember the fruit of my womb and my generation. It didn't take a long time when my daughter got the scholarship to come here in US and study. So when I talk about giving first, I mean, seeking first the kingdom of God, I think I needed that car. So I think I needed that car to go to work and back. I even needed the car when, if maybe sell it and pay for school fees and whatever was ahead. But this daughter of mine had a dream to come to the U.S. to study. And we didn't know what to do. But God opened the door. And the scholarship was paid for her. We only paid a very tiny amount and her transport to and from. And she has a wonderful host family that she stays with. Isn't it God? Hallelujah. So I'm not saying this to boot myself, but I'm saying this to tell you how God can do when you seek first his kingdom. Submit in his service. At times you may say, this is all I have. God sees the heart. If these people, we call them fathers of faith in this nation, they are no longer there, but they left legacy. There's Christianity today. Of course, now there are a number of things that are happening that we need now to do our part, because we are living now for generations to see God. If we keep quiet today and not do our part, the coming generation will not see God. There are people who did their part and they are no more. Yes, we read their history, but they did their part. They sacrificed for God. So I just want to tell you that it's not what you have. It's not the amount of money you have. It's not the work you do.
You might say, no, someone has a lot of money so they can do this and this. But it's you who God is calling to expand his kingdom. Hallelujah. So let this be something that you hold deeply in your heart and decide to expand the kingdom. Just do your part. Do your part to expand the kingdom. God sees the heart. You're not giving to show up. I did not give my car to show up. God knows I responded to the call, to the faith, to the voice of the Holy Spirit. Tumaini Church, the way you see it, it's here for the kingdom of God to be established and expanded in this nation. You might see it as it is, but God wants to use you. He wants you to stand in the gap. So please stand on your feet with your offering. And I want you to pray. Maybe you did not come with what you wanted to give. Pastor told me that this is the time that you want to. You have been worshiping here once a month. And as Sister Rachel said, you cannot invite someone around this community or people who are living around to just worship once a month. It has to be, at least every Sunday. And it is possible. Tell your neighbor it is possible. But it is me and you giving ourselves to the service. First to Christ. I know we have all given ourselves to Christ. Being here is a miracle. Seeing you here is a miracle. But now we need to go further and give ourselves to the service of the Lord. So I want you to say, Father God, I come before you. You know my heart, and you've called me for such a time as this to expand your kingdom. Lord, I'm ready to do your mission in Tumaini Church so that I become part of people who bring hope to the lives of others and this community. And Lord, help me and speak to me, Holy Spirit. What am I supposed to do? And what am I supposed to give for your kingdom to be established and expanded through Tumaini? Use me, Lord, and I am ready. As I give my offering, I pray that you continue to bless me so that I continue to be a blessing. In Jesus' name, amen. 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 So now as we are giving out our offering, I would like to call Rogate so that we may sing as you're giving your offering. Hallelujah. Yeah, so we are going to sing a song called You Have Done So Much For Me. You have done so much for me, I cannot tell it all. Can we do that? Nareke lemo.
You have done so much for me, I cannot tell it all.
Nareke lemo.
If I had 10,000 tongues, it still won't be enough.
Nareke lemo.
You have done so much for me, I cannot tell it all.
Nareke lemo.
If I had 10,000 tongues, it still won't be enough.
Nareke lemo.
Chukwu nara more. When you heal, you heal completely.
Nareke lemo.
Chukwu bawarele, Isi kendele, we sing.
Nareke lemo. What shall I render to Jehovah? For he has Much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nara, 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 eh, narekele, narekele mo.
Nara, nara,
Nara, nara, eh, narekele, narekele mo. Amen.
And for the song. God bless you. We are coming to the end of our service. Again, I want to appreciate and thank each and every one of you for being here. But I want to take a moment and just pause and acknowledge all the fathers in the house. And we want to declare a special blessings upon all the fathers that are represented in the house. So, can I humbly request all the fathers to stand up wherever you are and come forward so that we all stretch our hands over you and bless you, because without you, we would have not been here. Okay, walete wa baba.
Tunawapigia hivi.